Kiboko na mamba, nani kiboko?
Rekebisha swali nikujibu.
Ndani ya maji. Kiboko na mamba, nani kiboko?
Kiboko huyo huyo.
Nani kiboko ndani ya nani, ndani ya maji ya.
Kiboko huyo huyo.
Kiboko. Hello people, Ronnie Nyombinyo aka Kantu Dede, nikiendelea kusawazisha vitu vya TWM. Bwana, kama kawaida yangu sipoi na silali. Na nipo kwenye exclusive interview na Spirit Music kama unavyowajua majamaa wangu. Lakini kwa majina yao mimi sijawajua zaidi. Nadhani wataongea kila mtu jina yake, na pia tukiona vizuri hapa kuna mtu ambaye amekosa hapa mmoja wapo. Sasa tunakwenda kuanza, tusikuchoshe sana wewe ambaye unaendelea kutuangalia kila siku na kutufuatilia. Najua usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Please. Bwana, inakuwa mambo ni sawa.
Shwari. Ni sawa kabisa.
Kuona mzee.
Na kuona pia.
Mambo ni sawa.
Ni sawa.
Wale wasio kujua kwenye TWM, yani Tajiri wa Moyo TV, wakuite nani?
Mimi naitwa Liza aka Shahona Ima.
Shaona.
Imaha.
Wewe Sheikh.
No, mi shekhe ndio.
Wewe Muislamu.
Ya shekhe hali.
Nimeona wewe ni mimi nilivyokuambia Sheikh ukasema no.
Unajua Kiingereza kingi kichwani.
Kiingereza tunaweza tukaongea nini?
Ni wewe tu ukitaka.
How are you?
I'm good.
Ni sawa.
Ni sawa sana.
Mambo ni sawa.
Ni sawa.
Bane, leo tupo na Spirit Music. Bane, kwa nini kwanza mmepotea sana na mmekaa kimya, ngoma zenu hazionekani zaidi?
Mimi naweza nikasema kwamba hatupo kimya, ila kuna baadhi ya mikakati ambayo inawekwa sawa.
Ndio.
Kwa mikakati ikishawekwa sawa, basi kazi zitaanza kuachiwa. Ila kazi zipo.
Moja moja.
Kwa mikakati ikiwa sawa zitaanza kuachiwa.
Zitaanza kuachia moja moja.
Ya moja baada ya nyingine.
Asante sana. Tumesikia kwamba kuna skendo ambayo imesambaa mtaani kwamba management yenu imekata mkono. Vipi, ni kweli?
Hizo taarifa mimi sizijui. Ya, labda naweza nikakuulizia wewe ulizisikia wapi hizo taarifa?
Sio mimi eti kwamba unianze kuniulizia mimi sasa hivi. Bana, inakuwaje upande wangu wa kuume hapa? Inakuwaje mzee?
Shwari kaka.
Mambo ni sawa?
Niko poa.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mbona kama vile baridi sana ndugu yangu, shida ni?
Nasikilizia tu mazingira, unajua jua kali mzee.
Hali ngumu.
Hali sio ngumu lakini jua kali.
Wale wasiokutambua wakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Chid Brown au wengine wamezoea kuita Dogo K. Yeah.
Dogo K.
Yes.
Safi, na mimi pia nakuita hivyo hivyo Dogo K. Wewe kama Dogo K tulikuona ushakuwa mpaka barabarani nini? Kweli Spirit ilikuwa imeshaisha.
Barabarani kivipi, natembea au?
Barabarani boda boda.
Mi boda? Blaza, mbona unashushia hadhi mzee?
Au kwa boda boda.
Unashushia hadhi mzee.
Naona. Au ile ni boda boda yako.
Sio hivyo, uliona boda boda?
Ya kutembelea tu kawaida.
Labda uliona natembea boda boda lakini sio eti imekuwa boda boda mimi, hapana.
Hawezi kuwa boda boda.
Na siwezi kuwa boda boda.
Asante, tutatafuta ushahidi tu kwa mashabiki wako.
Utafuta ushahidi, unaweza ukatafuta ushahidi kwa mtu asiyenipenda ukapata ushahidi ambao ni fake.
Ni fake.
So unajua vitu kama hivyo.
Asante sana.
Yeah.
Mwanangu, kwanza kabisa Spirit Music ipo kimya sana, na pia isitoshe watu ambao wanaimba kwenye Spirit Music wote ni watu ambao hawajaoa. Hii kitu inatokana na nini?
Unajua kwanza brother, kwa muda huu tulionao ni muda wa kujitafuta. Kwa hiyo kama tunajitafuta tena tuanze masuala ya kuchukua mizigo mingine ambayo itatushinda. Siku zote nakwambia ukipanda mbegu mbili kwenye mti, lazima moja itakuponyoka. Kwa hiyo sisi tunataka twende na stage by step by step. Yeah, tukitoka hatua fulani tufike hatua nyingine. Yeah.
Asante sana. Kwenye ngoma zenu zote ambazo mlizopiga, tulikuta ngoma moja hivi iliitwa Spirit Music, lakini hatukuwaona mle ndani, tuliona Mbale Beat ndio ambaye alikuwepo mle ndani. Hii kitu ilikuwaje?
Ngoma gani hiyo mzee?
Ngoma ambao waliimba mastaa wengi wengi mle nao kina Kendule wapo mle ndani. Vipi na nyinyi pia mlikuwepo mle ndani hapo?
Kwenye hiyo ngoma hujatuona au?
Sijaona mle.
Mimi nashangaa hiyo ngoma lakini ipo YouTube. Kwa hiyo kila mtu ambaye anataka kutuona atizame kwenye hiyo ngoma tupo.
Video tayari.
Video tayari ipo YouTube.
Ni acoustic video au video official?
No, official video yenyewe ipo YouTube sasa hivi inaitwa Diana.
Oh. Asante sana. Pia tukiona Mbale Beat naye pia alikuwa meneja wenu au alikuwa msanii wenu pia?
Mbale Beat ni producer wetu ambaye tunafanya naye kazi nyingi. Ukiangalia kwenye kazi zetu nyingi tunafanya na Mbale Beat. Kwa hiyo ni producer wetu. Kwa Kwa hiyo sio mbaya hata tukishirikiana producer, kwani kuna ubaya brother?
Hamna ubaya. Sasa kwa sasa hivi Mbale Beat yupo wapi?
Sasa hivi Mbale Beat yupo Burundi.
Yupo Burundi.
Yes.
Aha. Asante sana bwana, najua utakuwa unawafuatilia zaidi sana. Mwanangu ambaye anaitwa nani vile, Shekhe. Shekhe wangu anajiita Shekhe. Na mimi Shekhe pia. Sijione wewe tu ndo Shekhe.
Sheikh Hali, jina la dini hilo Sheikh.
Shekhe.
Sheikh Hali.
Asante sana. Bwana Shekhe, wewe kwanza ushaoa?
Sijaoa na sina hayo matarajio kwa sababu sijataka na sijaamua.
Kwa nini? Kwa nini? Hujaamua?
Yeah.
Kwa sababu gani hujaamua ndugu yangu?
Kwa sababu sijapenda, sijaona umuhimu wa kuishi na mwanamke ndani.
Hujaona umuhimu?
Yeah.
Vijana tunaona wanafariki sana, wanakufa sana ghafla ghafla. Wewe unawaza nini?
Wanafariki, kufariki sio kosa wala sio dhambi, ila kuoa sio lazima, ila kuzaa ndio lazima.
Ndio. Kuzaa ndo lazima.
Yeah.
Ukiangalia hapo hapo hivyo kuzaa kujazuia mtu asife.
Ndio.
Kwa hiyo kufa kuna muda wake na Mungu akipanga utakufa utakufa tu. Kwa hiyo haijalishi aliyeoa, haijalishi ambaye hajaoa, kufa ni kufa tu mzee.
Asante sana. Bana, nadhani ulikuwa nami mwanzo mwenga, mwanzo mwisho. Sema nini? Kumekosa mtu mmoja hapa, sijamuona. Yule jamaa kwa sasa hivi yupo wapi?
Yule jamaa yupo, ila sema tu shughuli za familia, si unajua tena familia. Yeah.
Ameoa ama?
Hajaoa, hajaoa.
Hajaoa bado.
Hajaoa. Yeah, kwa sababu unajua nikisema ati shughuli za familia mnafikiri ameoa. Hajaoa. New Spirit tupo vidume tu. Hatujawa na shemeji. Labda huyu jamaa.
Labda huyu jamaa ushaoa.
Wewe waacha.
Hajaoa, lakini ndo yawezekana hata akaletwa usiku wa leo.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho mnakipika pika pembeni.
Aha, lakini yule jamaa anaitwa Finalogy Legelege yupo na hajaoa, ila sema tu familia kuna vitu amebaki anafuatilia kwa sababu yeye ni mmoja wa dume namba 1.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami mwanzo mwenga Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede. Nataka niangushe kitu changu mwanangu we. Hivi ndani ya maji au tukisema majini, sawa eh? Kiboko na mamba, nani kiboko?
Rekebisha swali nikujibu.
Ndani ya maji. Kiboko na mamba, nani kiboko?
Kiboko huyo huyo.
Nani kiboko ndani ya nani, ndani ya maji ya.
Kiboko huyo huyo.
Kiboko ndo nani sasa?
Ndio huyo kiboko uliosema.
Ndo nani?
Kwani wewe uliuliza nani na nani?
Kuna nyama miwili pale, kuna minyama hii miwili. Sasa kiboko na mamba, nani kiboko zaidi ya mwenzake?
Kiboko?
Kiboko nani?
Sio kiboko.
Ndo nani sasa?
Ndio huyo mnyama ndani ya
Mwanangu nani?
Rudilia swali hilo, swali ulikuwa unamuuliza huyo jamaa.
Kiboko na mamba, nani kiboko ndani ya maji?
Mwenye jina lake.
Nani?
Mwenye jina lake Kiboko.
Nani? Bwana, kama nani?
Ngoja kwanza, ngoja nikikuuliza kwenye haya mazingira, wewe na Chidi Brown, nani Chidi Brown? Kwenye haya mazingira.
Wewe hapo sasa unijibu wewe.
Mwenye jina ni yule na ndo yeye.
Nani?
Chidi Brown.
Wewe iweje sasa uniulize mimi Chidi Brown na wakati unamuona?
Anaiweje wewe uniulize Kiboko?
Inakuwaje mwanangu? Sasa hapa mwanangu itakuwa ishakuwa show kali. Bwana, hii hapa ilikuwa Chemsha Bongo. Mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede kwenye uwanja wa TWM. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera ni Flu. Support sana kwa yote ambaye anaendelea kutushabikia na ambaye anaendelea kutufuatilia.